Nayo migomo ya wanafunzi katika shule mbalimbali kaunti ya Kericho yamezua hofu na wasiwasi miongoni mwa wazazi na wadau wa sekta ya elimu. Aliyekuwa waziri wa barabara Franklin Bett ametoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo ya kina kati ya usimamizi wa shule na wanafunzi, akisisitiza umuhimu wa kushughulikia malalamishi yao mapema kabla hali haijazidi kuwa mbaya. Bett ameonya dhidi ya vurugu, akiwahimiza wanafunzi kuchagua njia ya maelewano na nidhamu kama suluhu kwa changamoto wanazokumbana nazo shuleni. Aidha, migomo hiyo imeripotiwa kuathiri mali ya shule, hali inayochochea wasiwasi mkubwa wa kuharibika kwa mazingira ya kujifunzia na kulea.
To our children in these schools that when you have a grievance against your head teacher, when you have a grievance against the school, for goodness sake, do not vent your anger in destroying the facility. It has costed the ordinary citizens, your father and your mother, a lot of money. It is painful to restart, it is painful to rebuild, particularly within the current economic situation in the country. I want to urge our students, do not vent your anger in destroying the school. Hey, teachers, please provide your students with capacity to talk, capacity to debate issues, capacity to vent their anger.
Namna kutoka Kericho sasa tuelekee